Kazi yangu ni utangazaji na nikitupia pamba za nguvu kama hivi najisikia nimetokelezea fresh time yote. Hata wewe pia unaweza kupata kama hizi kwenye maduka ya Splash na Max kwenye GSM Mall za Msasani au Pugu Road, Dar es Salaam.
Niko na Ebitoke, mtu ambaye ni main character kwenye hii movie ya Sema. Leo tumetazama uzinduzi wao wa hii movie, ngoja tuzungumze naye. Mambo?
Poa poa.
Uko safi?
Niko poa blaza.
Naona mashabiki wameipokea kwa kishindo sana.
Yaani nashukuru sana, nimefurahi pia.
Kwanza nilikuwa naona ulikuwa unalia, ni furaha au ni nini?
Ni furaha ya machozi blaza, sikutegemea. Ndo ndikuwa ndoto yangu kaka. Mimi ndoto yangu haikuwa comedy, ila tulifanya tu.
Okay.
Kama director alivyosema, tulikuwa tunagombana usiku na mchana na asubuhi. Fika kwenye hatua ya paka mafuta. Ha? Mimi director, mimi sio comedian. Fanye EBITOKE. Hebu angalia comedy imekupa nini? Imekupa hiki, imekupa hiki. Kwa nini unaikataa? Niambia director, mimi sina furaha. Tafadhali naomba unitimizie furaha yangu.
Kwamba ulivyokuwa ukichekesha watu ulikuwa huna raha.
Blaza, director amesema tulikuwa tunagombana na kweli mjeshi director Chidiluba Beneficial tunagombana mpaka sometime wanasema wewe mtoto una jeuri. Mimi naambia mimi nataka furaha yangu, mimi sitaki.
Kwa hiyo itakuwa ni mwendelezo kuanzia sasa, kuigiza serious.
Lazima ndoto yangu ni kwamba ndoto yangu ni kufika, umeona Bongo Movie iende kimataifa kwanza. Hiyo ndoto yangu. Kwa sababu naona ndo furaha yangu itatimia, lakini vipi? Najua nimeongea kwa maneno, na mimi sipendagi sana kuongea maneno kwamba sijui natamani nifanye vitendo blaza. Lakini sina jinsi, inabidi niongee. Kama sitakufa lazima nihakikishe Tanzania imeongelewa kimataifa. Watambue, wawekeze, yani wawekeze Tanzania kwa sababu tuna vipaji vingi blaza, kuna waigizaji. Kila siku mimi napokea simu, EBITOKE nisaidie, mimi nataka kuigiza. Sina msaada bado. Sasa ile inaniuma, natamani nifanye msaada kwa vijana wenzangu.
Okay.
Kwa ndo ndoto yangu blaza, lazima tuhakikishe, yani hata iwe na ugumu, tusipate hela nini, lakini mimi najua tukisha toa kule blaza tumefanikiwa.
Sawa, tutegemee mnaizindua lini movie?
Baada ya Ramadhani tunafanya utaratibu wa kwenda kuizindua Kenya kama tulivyosema mwanzo. Baada ya hapo itaingia kwenye tuzo za nje. Baada ya hapo ikishapata tuzo nini, tunakuja hapa kuizindua nyumbani. Lakini tunaomba watu walipe viingilio waweze kuipa thamani.
Okay.
Yeah.
Safi sana. Swali jingine, leo umemwona Ben Pol?
Ben Pol nimempa kadi lakini hajaweza kufika, sijui ni kwa nini.
Umeona muonekano wake huu mpya? Kapiga kipara.
Wakipala, yeah, huo nilimuona mbona mimi ndio nimekuwa mtu wa kwanza kumuona.
Ndio ulimshauri nini?
Nitamshauri nini kama mtu ametaka, ametaka tu.
Kwa nini ukuona labda atakuwa na muonekano mbaya?
Kwa sikuona kama atakuwa na muonekano mbaya? Hapana, mimi najaribu furaha ya mtu kaka. Najaribu sana furaha ya mtu.
Kitu gani hutotegemea kuona Ben Pol anafanya?
Sitategemea, hata sijui mimi, siwaziki hivyo vitu.
Okay.
Kaka vipi? Niko nafanya interview kaka. Asante sana.
EBITOKE, mimi nikushukuru sana kwa time yako.
Karibu sana.
Asante sana.